안 돼, 안 돼, 안 돼.
Wanasema sterlingi hauawi, lakini leo Mr. Kim anapoteza uhai. Kukutana na wewe ndio zawadi kubwa katika maisha yangu. Staki, ulisema hautaniacha. Uliniahidi. Nitarudi kama mvua, nitarudi kama theluji. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, please. Lakini yote kwa yote, upanga ndio umeshachomoka. Lazima mtaalamu wetu aende. Sasa baada ya Mr. Kim kupotea, kila mtu anayemfahamu anamsahau. Ni kama vile hajawahi kuwepo kwenye maisha yao. Kila alichokiandika basi kinajifuta chenyewe, yaani historia inajiandika upya pasipo kumuhusisha Mr. Kim. Euntak anapogundua hili, anaamua kuandika haraka haraka kwamba kumbuka, lazima ukumbuke. Jina lake ni Kimshin, ni mrefu na mwenye tabasamu la huzuni. Atakuja kama mvua na atakuja kama theluji. Lazima atimize ahadi yake. Kumbuka, lazima ukumbuke, na wewe ni mchumba wake. Jina lake anaitwa Kimshin. Okay, basi karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tuko na episode ya 14 ya moto mkali huu hapa wanauita Goblin. Basi kwa wale wageni usisahau kulike na pia kusubscribe ili video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pia hakikisha umepitia episode ya kwanza mpaka ya 13 kabla ya kutazama hii hapa ya 14, au sio bana? Sasa Goblin baada ya kifo anajikuta sehemu hii hapa. Hapa ni sehemu kati ya kifo na uzima, na Mungu wake anamwambia kwamba kila mtu duniani amekusahau. Nimefanya hivyo kwa ajili ya amani yao ya moyo na pia ni neema yangu kwao ili wasiumie kwa kukumbuka. Lakini pia adhabu yako tayari imeisha. Kama upo tayari nitakufanya usahau kila kitu na upumzike kwa amani. Lakini Mr. Kim anapomkumbuka Euntak anasema, hapana, nachagua kubaki hapa hapa. Naomba niwe mvua, naomba niwe upepo, naomba niwe theluji. Hilo ndio ombi langu, hilo moja tu naomba. Basi huo ndio uamuzi aliochukua Mr. Kim na Mungu wake akamkubalia. Na hii hapa ni sehemu isiyo na mwisho, yaani anaweza kutembea mpaka akome, lakini hafiki popote. Kulia, kushoto, mbele, nyuma, kokote atakakoelekea hakuna mwisho. Sasa filamu yetu inatupeleka miaka 9 baadaye. Ndoto ya Euntak imetimia na hatimaye amekuwa mtangazaji wa redio. Na hii ina maana pia kwamba ana miaka 29, na hata anapokutana na Israeli pia hamkumbuki. Hii ni kwa sababu aliyesababisha ukaribu kati ya Israeli na Euntak alikuwa ni Mr. Kim. Kwa hiyo hawezi kumsahau Mr. Kim alafu akamkumbuka Israeli. Lakini binti baadaye akiwa nyumbani anakumbuka ni kama yule mtu alishamuona zamani akiwa mdogo. Kumbuka amesahau kuhusu Mr. Kim, lakini kumbukumbu zake za maisha ya nyuma kabla ya Mr. Kim zote anazo kama kawaida. Anasema amna, haiwezekani. Angekuwa ni mzee maana ni miaka mingi imeshapita. Lakini bado kuna vitu kama huu mkufu aliopewa na Mr. Kim, binti akumbuki aliutoa wapi. Wakati huo Mr. Kim anatembea tu miaka yote 9. I say, sio poa, miaka 9 unatembea tu kushoto kulia, kila unakoenda haufiki mwisho. Basi Euntak na Ina bado ni marafiki, maana uhusiano wao haukusababishwa na Mr. Kim. Na pia yule mwanafunzi mwenzake kwa sasa hivi ni mwanasheria, kwa hiyo amekuwa ni pair fulani vya marafiki hawa watatu. Euntak anaporudi nyumbani kila siku analia sana, lakini yeye mwenyewe hajui analia nini. Lakini mimi na wewe tunafahamu analia nini hasa. Basi jamaa akiwa katika hali mbaya sana, maana ni miaka 9 anatembea tu. Leo binti ni birthday yake, akiwa na keki amewasha mshumaa, anasema wishi yake ni kwamba anaomba miungu imfanye akumbuke kile alichokisahau, maana katika maisha yake anahisi kuna kitu fulani kimekosekana ambacho anakimiss, lakini hajui ni kitu gani. Kwa hiyo anaomba miungu imsaidie basi aweze kukumbuka hicho kitu ni kitu gani. Anawasha njiti, anapuliza. Hatimaye Mr. Kim anaona moshi, na hii ni ishara njema sana kwake, kwa maana ina maana anaitwa na binti. Kwa hiyo adhabu yake hapa ndio inaisha. Huyu ndio mtu wake wa faida, maana hatimaye baada ya miaka 9 leo anakutana tena na yule ampendaye. Anapomwona anasogea, anamkumbatia binti. Wakati huo anashangaa, hisia za hapa ni kali mpaka binti anaanza kutoa machozi, lakini usisahau kwamba binti hamkumbuki Mr. Kim. Hizi ni hisia tu za ndani sana ya moyo, mambo ya upendo. Kwa hiyo baada ya sekunde kadhaa ndio akili zinarudi, anashtuka. Samahani, kwa nini umenikumbatia? Unanijua mimi? Wewe ni nani? Nina mkataba na wewe. Mkataba? Wewe ni mwigizaji au? Naona ndoto yako imetimia, umekuwa mwandishi wa habari. Hey, we kaka, mbona sikuelewi? Kwa nini umenikumbatia? Mr. Kim anafahamu kwamba binti hana kumbukumbu zozote, kwa hiyo anamwambia kama wewe una furaha na amani, basi kwangu mimi hilo linatosha. Kwa hiyo ndio unaigiza hapo au? Department ya uigizaji ipo ghorofa ya kwanza kule, sio hapa. Binti haelewi nini kinaendelea, anaona kama jamaa anamuigizia, lakini mimi naye tunaelewa. Sasa kwenye kampuni huku mambo yanaendelea kama kawaida. Dogo ameshapanda cheo sasa hivi amekuwa ni manager na yule mfanyakazi wa chairman basi bado ni chairman.
Sasa wakiwa wanaelekea kupata chakula, Mr. Kim ndo anafika. Anaita Inua. Walinzi chapchapu wanakimbia wanamshika mtoe nje, lakini chairman anasema mwacheni, wewe tumsikilize kwanza. Nilizani sitakuona tena, nimefurahi sana kukuona. Simama huko, simama huko, simama huko. Wewe ni nani? Unanijua mimi? Mimi ni anko wako, kaka yako. Ah, huyu chizi huyu. Mimi sio chizi. Chairman, mimi nina njaa, twende tukale. Achana na huyu. Basi wanaondoka, wanampotezea, wanamwacha, maana sio rahisi hata kama ni wewe mtu kumwamini kwa staili hii hapa. Anapotoka hapo anaenda pia kumwangalia Ina mdogo wake. Binti anamuona lakini hamtambui. Wanaangaliana sana na kuna mteja mmoja anamuita binti, anapogeuka tu mtaalamu tayari anapotea. Na mwisho kabisa anakuja kwa Israeli. Lakini tofauti na wengine wote, Israeli anamkumbuka. Hii ni kwa sababu adhabu aliyopewa Israeli ilikuwa ni kukumbuka kila kitu. Kwa hiyo kumbukumbu zote yeye bado anazo kama adhabu. Basi pamoja na yote yaliyotokea miaka 9 iliyopita baina yao, wanamuka chini kuzungumza. Nini kinaendelea? Nilizani hautanikumbuka, mbona unanikumbuka? Ah, kila mtu amekusahau ndio, lakini mimi sijakusahau. Na nina swali moja, umerudije? Yani umewezaje kurudi? Ni Ontaki ndio amenirudisha. Okay sawa, mimi nafurahi sana umerudi. Najua nimechelewa miaka 900, lakini naomba niseme hili jambo leo kwa nafasi hii. Nisamehe sana kwa kushindwa kumlinda mke wangu ambaye ni dada yako, kwa kushindwa kukulinda wewe, kushindwa kulinda Goguryeo, kushindwa kulinda wananchi wangu kiujumla, naomba unisamehe sana. Lakini pia unaonaje ukaenda kunyoa, maana da. Basi anarudi kwenye nyumba yake mtaalamu wa zamani huyu akiwa na Israeli. Baadaye wanakaa chini wanazungumza, anamuuliza vipi kuhusu dada yangu Ina. Kwa miaka 9 iliyopita sijaonana naye hata mara moja. Nimeona ni bora nikae naye mbali tu kuliko niumie moyo. Lakini wakiwa wanazungumza, ghafla wanasikia mtu anafungua mlango. Inua, Inua anakuja, Inua, jificha haraka haraka. Inua anaingia ndani. Anko mpangaje? Leo ofisini kuna jamaa kaja pale, ni wajabu ajabu kweli yani. Amenikera sana, nikasema nije nikusalimie ili niondoe stress. Alafu mbona kuna bia mbili mezani? Kuna mtu mwingine humu ndani? Amna, ni mimi mwenyewe, wanapenda kupiga midabodabo yani kama hivi. Sasa na hiyo miguu nyuma ya kochi ni ya nani? Sasa inabidi tu Mr. Kim atoke maana mshamshtukia. Ili kochi zuri sana nimelipenda ili. Ha, ndio huyu huyu. Alikuwa na minywele mingi. Unafanya nini hapa? Mimi ni rafiki yake na huyu. Ni kweli ni rafiki yangu ndo alikuwa anaondoka hivi, bye. Hii tukio linafanana na mara ya kwanza wakati Israeli amekuja kuhamia kwenye nyumba alafu akaja Mr. Kim. Basi upande wa pili leo ofisini kwa Eontaki wamekosa kutangaza hali ya hewa, kwa hiyo bosi wao amewaka sana. Lakini akiwa anawafokea mwenzake anasema, Eontaki wewe ni mchawi au? Mbona hali ya hewa imechange ghafla, imekuwa kama ulivyosema wewe? Binti anatoka nje kuangalia kama ni kweli, anakuta kweli bana. Alisema kwamba kuna hali ya jua kidogo, kwamba baridi imepungua, na ni kweli anakuta nje kuna kahali fulani hivi kajoto joto. Lakini pia anamuona tena Mr. Kim na mtaalam Kivo anapotea. Inafika jioni, binti anapata kofi, mhudumu analeta mshumaa mezani, maana giza limeanza kuingia. Binti anauzima mshumaa huku akiwa bize na kazi, akiwa anakumbuka ile tukio anajiuliza, huyu atakuwa ni nani? Aelewe ni mauzauza au? Asijue kwamba tayari ameshamuita mtu mwenyewe huyo, kashafika na mezani. He, wewe vipi tena? Unafanya nini hapa? Nimekuja kuonana na mtu. Sasa kama umekuja kuonana na mtu ndio unakaa hapo, mimi sitaki kukaa na wewe. Kwani huyo mtu hajafika au? Amefika, lakini kashindwa kunitambua. Leo pale ofisini ulikuwa ni wewe, si ndio? Wakati nimetoka nje kuangalia hali ya hewa. Ndio, ilikuwa ni mimi. Nilikuja pale kumwangalia mtu ambaye nilikuwa nimemisi sana. Kila nikimuona nahisi kama vile atanikimbilia kunikumbatia, lakini kwa kuwa najua haiwezi kuwa hivyo, moyo wangu unaniuma. Kwa nini unaniambia hayo yote? Si umeniuliza? Oh, basi agiza kitu. Binti anamwambia agize kitu, ajue kama jamaa hana hata 100 hapa. Alimuita ghafla tu, hajabeba wallet wala nini. Yaani wewe hauna hata hela ya kahawa. Sasa ngoja ufanye nini hapa kama huna hela? Hela nimezisahau kwenye wallet yangu ndani ya koti, lakini nakuahidi nitakulipa. Moja kwa moja anakuja kwa Israeli. Oya mwanangu, nikopeshe 5,000. Hey, mtaalamu anampatia kishingo upande. Oya, funga mlango basi. Siku inayofuata tena anakuja. Oya mwanangu, nikopeshe 10,000. Hey, anampa tena kishingo upande. Hajakaa vizuri, siku inayofuata tena, oya mwanangu, nikopeshe 100,000. Kwa hiyo ile adhabu ya mimi kukukumbuka wewe ndio hii hapa, au nitakuwa nakupa hela kila siku? Da, kweli bwana, hata mimi mwenyewe naona aibu. Inabidi nitumie plan B hapa. Sasa plan B yake ni kwamba ana kampuni za kutosha, kwa hiyo hatakiwi kuwa maskini bana. Anaamua kwenda nyumbani kwa Inua. Sasa Inua anashtuka na inaonekana kwamba alikuwa na chairman. Nyumba yangu ina ulinzi wa hatari, huyu kaingiaje? Mimi ni moto na maji, mwanga na giza. Wewe unanifahamu kama Yushin Jae na wewe unanifahamu kama Kimshin. Kwa hiyo wewe ndo anko wangu ambaye babu aliniambia. Wewe ndo umeandikwa kwenye usia. Kwenye usia wa nani? Wa babu au? Sio usia wa babu yako tu. Kuanzia usia wa babu wa babu wa babu yako kote ameandikwa. Sasa amekuja kwa chairman mpya kujitambulisha kwa sababu chairman wa zamani aliacha maagizo fulani kuhusu Kimshin. Alimwambia huyu chairman mpya kwamba kuna siku atakuja mtu anaitwa Kimshin na kila kitu nilicho nacho mimi ni mali yake. Atakuja wakati wa mvua akiwa anawaka moto wa blue. Ukiona hivyo basi ujue ni yeye. Mimi sitaki kampuni, hiyo ni mali ya Inua.
Nataka credit card yangu, nyumba yangu, utambulisho wangu na mpwa wangu Inua. Basi kwa hapa mambo yote yamekwisha, au sio? Tunakuja upande wa pili kwa Yontaki. Leo tena kafanya makosa kazini na makosa haya yamesababisha apoteze wadhamini kwenye kipindi chake cha redio kwenye hii kampuni. Na bosi wake anamwambia kwamba atafute wadhamini au kipindi chake kitafutwa. Binti anatoka hapo anaenda library na huko anakutana na Mr. Kim. Anapomwona anashangaa, maana kila sehemu anakutana na huyu mtu. Vipi tena, shida ni nini? Wanatoka nje, anamuuliza, vipi mbona unilipi 5,000 yangu, si ndio umeniletea au? Kama nisipokulipa tutaonana tena? Utaifuata hela yako tuonane? Ndiyo tutaonana, lakini itakuwa kituo cha polisi. Unanielewa vizuri hapo ninachomaanisha? Hapana, sijaelewa. Namaanisha kwamba ukiendelea kunifuatafuata kama hivi nitakuitia polisi. Jamaa anacheka. Unacheka? Mimi nachekesha? Hapana, sikucheki wewe. Nimefurahi tu maana bado siamini kama kweli nakuona mbele ya macho yangu. Halafu wewe mbona kama sio mwigizaji hivi? Unafanya kazi gani wewe? Mimi jamaa anaangalia anaona gorofa, nafanya kazi pale kwenye hiyo kampuni. Unafanya kazi gani mule ndani? Mimi ni yule mtu wa juu kuliko wote. Unanitania? Hapana, sio utani. Nimeona unasoma barua za kuomba udhamini kwenye hii kampuni. Nipe hizo karatasi nikuthibitishie kama mimi ni mtu wa juu zaidi kwenye ile kampuni. Binti kweli anaenda na anaambiwa kwamba kikawaida nitakiwa aje asaini msaidizi wa chairman, lakini nimekuja chairman mwenyewe maana CEO ndo ametoa maagizo haya. Ha, ina maana yule jamani CEO. Sasa nampataje ili nimshukuru? Maana namba yake pia sina. Huna hata namba yake na amekupa shavu kama hili. Hey, mimi mwenyewe sielewi hii. Haya, sasa ofisini leo inakuwa furaha maana ameokoa vibarua vya wafanyakazi wenzake. Kama wangefuta kipindi hiki basi wote hawa wangepoteza kazi. Na leo nyumbani kwa Mr. Kimu anakuja Inua na barua. Barua hii imekuja kutoka Canada na imefikia kwenye ofisi ya zamani ya Ina, lakini Ina tayari alishahamisha ofisi yake muda mrefu. Kwa hiyo barua hii ameipokea Inua ambaye ndio mmiliki wa ile jengo ambalo alikuwa amepanga Ina zamani. Sasa barua hii ameandikiwa Euntaki. Sasa Inua amekuja nayo hapa, Mr. Kimu anadai kwamba basi aipeleke Israeli. Japokuwa Inua anataka kuipeleka mwenyewe akidai kwamba Ina ni mrembo, lakini Mr. Kim anasema kwamba anatakiwa apeleke Israeli. Lengo lake Israeli akutane tena na Ina. Sasa Israeli anaenda mara ya kwanza hamkuti Ina. Mara ya pili pia anapoenda hamkuti Ina. Mara ya tatu anapoenda tena hamkuti Ina. Kila wakati anakutana na mfanyakazi wa Ina. Mtaalamu akaona basi bahati inawezekana sio yake, kwa hiyo akaamua tu kumwachia barua huyo mfanyakazi na akatoka kurudi nyumbani. Lakini akiwa njiani anakutana na binti Ina. Binti amkumbuki, anampita kama vile hajawahi kumuona kwa sababu hana kumbukumbu zozote kuhusu Israeli. Basi hii inamuumiza sana mtaalamu, lakini ndio hivyo. Na barua hii inapomfikia Yontaki anashangaa sana, mbona mwandiko ni wake na barua imetoka Canada, wakati yeye hajawahi hata kufika Kariakoo, pasipoti yenyewe hana, hajawahi kumiliki, huwa anaisikia kwenye redio tu. Baada ya kujiuliza maswali mengi sana, binti anaamua aende Canada, anataka kujua hii inakuwaje, mbona mambo hayaelewelewi yanavyokwenda. Basi anaamua kwenda kumwaga Ina kwa sababu ameamua kusafiri kwenda Canada, anataka kujua nini kinaendelea. Binti anapiga picha ya passport na pia anachagua mtoko wa safari, maana unapoenda nchi za watu kidogo lazima uvae tofauti. Ndani ya Air Canada safari imeiva. Anapofika Mapo Country, yani Canada, anaelekea katika ile hoteli ambayo barua imetokea hapa. Anapofika akuta mhudumu ni Mkorea na anaambiwa kwamba asishangae maana hii hoteli ni ya Mkorea. Na anapouliza kuhusu barua, anaambiwa kwamba hii barua pamoja na nyingine nyingi zilikwama katika mashine, kwa hiyo zimetumwa hivi juzi, ila ni miaka 9 toka zimekwama. Kwa hiyo anaomba samani kwa usumbufu uliojitokeza. Basi binti anaona isiwe tabu, maana tayari maelekezo yanajieleza kama hivyo, anaamua kwenda kuchukua hoteli, alafu baada ya hapo anaelekea Misele kuangalia mji. Wakati huo yote hayo yanaendelea, jamaa yangu huku Israeli bado anateseka. Amekuja darajani hapa anamkumbuka Ina. Wakati huo Ina mwenyewe kashakuwa kalevi kakutupwa, yani pombe za kutosha. Haya mambo yapenda nao hayo. Basi upande wa pili tena kwa Ontaki akiwa anazunguka zunguka ndani ya Canada, anapita kwenye ule mlango mwekundu ambao walikuwa wanatumia kuingilia Canada yeye na Mr. Kim. Anapopita kidogo hivi anarudi tena. Hisia kali zinamfanya anahisi kama huu mlango anaujua hivi. Anapoangalia huu mlango kuna chizi inajitokeza hapo. Hey, jamaa anakula break anageuka, anaanza kugonga tena mlango. Wewe nifungulieni humu ndani. Basi itakuwaje baada ya hapo mimi sijui, lakini tupo mwishoni mwa series yetu hii hapa, bado episode 2 tu tumalize. Na nimezungumza na mwenzangu ambaye tunashirikiana naye katika kazi hii hapa, na tumeamua kwamba baada ya kumaliza hii hapa recap, mimi mwenyewe nitaanza kutafsiri hii season kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho kikawaida, tofauti na recap. Na tutaiuza season hiyo hapo kupitia mtandao, yani WhatsApp, Telegram, kwa bei ambayo tutawapa hapo baadaye, itakuwa ndo bei elekezi. Lakini katika hii hapa episode ya 14 sina la ziada, niseme see you on the next one.